Kumekuwa na ubishani kuhusiana na Davido kupendwa na Watanzania na tunaona mjadala umekuwa mkubwa sana, wengi wakisema Davido ni miongoni mwa wasanii ambao wana ushawishi mkubwa sana Afrika, hasa ukizingatia kule kwa Nigeria anaishi kawaida, anaongea na watu vizuri, haonyeshi majivuno na vitu kama hivyo. Sasa kuna hoja hapa wanasema kwamba alipofika Tanzania ni kwamba amepewa heshima ambayo hata Diamond mwenyewe alikuwa anatamani siku moja apewe heshima kama aliyopewa Davido. Sasa Mwijaku ametoa maneno fulani hivi ya kumwasa Kim Kaino ambaye anasema kwamba wasanii wa kibongo wamekuwa hawapewi ile heshima inayotaka kutoka kwa mashabiki na vitu kama hivyo. Sasa Mwijaku akamwambia kwamba kaa tafakari, msanii wako amekosea wapi, akimaanisha kwamba kuna wakati Diamond Platnumz yeye amejisahau kwa sababu tunaona wakati Diamond anafanya vizuri, kuna wakati alikosea na tunaona kuna makosa ambayo anayafanya, ndio maana tunaona Watanzania wengi hawamkubali. Na tunaona wasanii wakubwa kwa mfano kama Alikiba, kama Harmonize, wenyewe kidogo chuki kwa wananchi sio kubwa sana, lakini kuna vitu ambavyo Diamond alikosea. Alikosea, lakini pia wala asimtafute mchawi kwa sababu bad behavior, akimaanisha tabia mbaya ama tabia chafu ambayo msanii anaweza kaifanya na ikaweza kumwendelea ile spotlight ambayo alikuwa ameitengeneza kwa miaka mingi. Yaani haimaanishi kwamba wewe ni msanii mkubwa ambaye unafanya vizuri kimataifa ama unafanya vizuri Tanzania, lakini unatakiwa ujue kabisa kwamba tabia yako inaweza ikafanya ukapoteza ule mvuto ambao umetengeneza kwa muda mrefu. Sasa basi akasema kwamba sasa hivi ukichukua labda show zikafanyika hapa Harmonize, hapa Alikiba, na ukamweka Mwambino, watu wataenda kujaa kwa Alikiba. Lakini pia ikifanyika show ya Harmonize hapa alafu ikafanyika show hapa ya Diamond Platnumz, watu hawataenda kwa Diamond, wataenda kwa Harmonize kwa sababu majivuno alionayo Diamond Platnumz. Sasa hoja hii imepokelewa tofauti ambapo wanasema kabisa kwamba Davido yule ni mgeni au si kwa lazima apokelewe kwa heshima na vitu kama hivyo. Lakini kwa upande mwingine ni kwamba Mwijaku anashindwa kuelewa kabisa kwamba Diamond Platnumz ni msanii mkubwa au sio? Wasanii wanasema kwamba kwa nini afahamu kabisa kwamba Diamond amefanya makubwa katika mziki wa nchi hii na amekuza vipaji vikubwa sana. Sasa basi tunaona kupitia peji yake ya Instagram Mwijaku akaandika kwamba uchafuni wameanza kumuonea wivu Davido. Wamemuonea wivu, akasema kwamba tulieni dawa iwaingie, tulimwambia Mwambino na bado. Yani kwamba tulimwambia Mwambino kwamba awe makini na mambo anayoyafanya. Sasa mwisho wa siku ni kwamba yanaonekana kuwa tofauti, au sio bwana? Kwa hiyo inabidi watulie kwa sababu wameshaanza kumuonea wivu na vitu kama vile, na ndio maana tunaona Mwijaku akaja akaleta haya anayoyazungumza. Sasa maoni yalikuwa kama ifuatavyo. Mmoja akaandika kwamba ila Mwambino, mwingine akasema kwamba kuna muda linakuja ila ndo hivyo. Mwingine akasema Mwambino akifa sijui utakuwa unamtumia nani kwenye content zako. Yani maana yake ni kwamba huyu Mwijaku ili content zake ziweze kwenda mbali, siku zote huwa anamtegemea sana Diamond Platnumz. Yani anategemea sana Diamond afanye nini ili aweze kutengeneza content. Sasa swala la kumfananisha na Alikiba na Harmonize ni swala ambalo sio zuri. Mwingine akasema unajidanganya, Diamond ni Diamond tu, yani huwezi ukambadilisha Diamond. Mwingine akasema kwamba we Mwambino alikufanyia nini? Mmoja akasema chawa, unachokosea unakosa ushawishi, ndio maana hata angalia comment za hii post hazifiki 100. Ukitoka hapo unaenda kwa Diamond kukota. Kwa hiyo tafuta vitu vya kuposti, unamaliza bando lako, bora uposti bidhaa za Kilimanjaro tu. Mwingine akasema Mwijaku hawa wasanii kweli ndio kitu ambao hawataki kuambiwa. Mwingine akasema ninao mmoja akasema kwamba kumekucha. Mmoja akasema kwamba kwa shida ya wale, mwingine akasema huyu Mwambino sasa mengine hatari ni matusi kweli kweli. Mwingine sema halafu ukikutana naye unaokota. Sometimes huyu Bigi asipovuta vyake anakuwa Point very, ila yakipanda du. Kwa hiyo wengi wanasema kwamba anakosea Mwijaku. We are tired talk something else. Tumechoka, ongea vitu vingine. Yani wewe sijui una shida gani au maisha yako bila Mwambino hayaendi kabisa. Mwambino is your more hate brother. Jamani, hatari sana. Mwingine sema toka hapa Diamond number 1, hii kweli kabisa. Mwingine akasema kwamba kuna muda saa mbovu, nasema kweli, ongeza maziwa mengine na kuja kulipa. Kwamba kuna wakati mwingine saa mbovu huwa inaongeaga saa kweli. Mmoja akasema kwamba hebu muache mtoto wa mwanamke mwenzio. Mwingine akasema kama Mwambino ndio umeua industry, na maana yeye ni mkubwa kuliko industry. Inakuwaje mtu mmoja anaua industry yote? Kwa sababu amehitaji hadi taarabu, kwamba taarabu mara Bongo Flava, hiyo yote imeharibiwa na Mwambino. Mwambino ndiye ameharibu tasnia nzima, kwa sababu kuna wakati mwingine msanii mmoja anaweza akaribia wengine wote, watu wasisupport kazi zake na akakataa kusupport kazi za watu wengine. Mwingine anasema kwamba umeongea pointi na kiukweli na kuunga mkono. Sasa kitu kingine, inaonekana Wasafi wameachia project. Kuna project kama mbili zimetoka, tunaona kuna ya Zuchu, afu pia kuna project ya Diamond. Zuchu ametoa nyimbo mpya inaenda kwa jina Bado Nakupenda, na ngoma hiyo inazungumzwa kwamba ni ngoma ambayo ni mahususi kwa ajili ya Valentine, lakini akiachilia mbali na hivyo tunaona Diamond ametoa kibao kipya na Tulizana. Sasa tunaona ngoma hizo za mapenzi zimetoka. Hiyo yote inasemekana kwamba ni kwa ajili ya kuweza kuharibu trendi ya Davido. Yaani Davido hawezi kuzungumziwa Tanzania wakati Diamond yupo Bongo. Yaani kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Davido ameonyesha wazi kabisa kwamba yeye hatakiwi kuzungumziwa. Yaani kuna msanii ambaye huwa hataki msanii mwingine azungumzwe pasipo yeye. Kwa hiyo mwingine tu na trendi, basi na yeye atatafuta chochote kitu kwa ajili ya kuweza kumharibia yule msanii ili asizungumziwe katika social media, kwa sababu tunaona amesifiwa na Watanzania wengi kwa sababu amefanya show kubwa sana, lakini sasa inazungumzwa kwamba Diamond hizo project ambazo zimetoka ni kwamba wenyewe wanataka kufanya hivyo ili kuweza kuhakikisha kabisa kwamba wanazima upepo wa Davido na kuzungumzwa wao. Kwa hiyo tunaona hata kwa upande mmoja wao anasema kwamba Wasafi wanaweza kumuonea wivu Davido, au sio bwana, wanamuonea wivu na inabidi watulie tu, dawa iwaingie ili waelewe kabisa kwamba kuna vitu vingine huwa havizuiliki. Dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.